Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo. Kipekee kabisa ni washukuru kwa mwaliko wa kuwa mgeni rasmi wa kumpongeza rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliomchagua kihalali kabisa. Piga makofi kwake Dr. Samia. CCM oye! Tunajivunia kwamba tumemchagua kihalali. Mmeniambia hapa kwamba wanawake hamkulala, mlifanya kampeni ya kufa mtu kuhakikisha kwamba Dr. Samia mwanamke mwenzetu anashinda kwa kishindo. Jipigieni makofi. Ninawashangaa sana wale majirani zetu, wale wanaohangaika usiku na mchana, wanaosema hawamtambui mheshimiwa rais wetu. Wamtambue wao kama nani, wakati sisi tuliompigia kura tunamtambua? Kina mama, piga makofi kwake. Tunamtambua sisi wenye mtu wake, mtu wetu sisi, ndio maana tunamtambua. We jirani utamtambua kwa vipi? Nenda kamtambue mtu wako, na wewe utamtambuaje wa kwetu sie? Sie tuliompa kura za kishindo tunamtambua Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Rais wetu mpendwa oye! Rais wetu tuliompigania oye! Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Wale majirani mjikaze hadi miaka 5 ati. Tunaye huyu na tunatamba naye. Uongo kweli? Tunaye Dr. Samia na tunatamba. Chezea wanawake wewe. Hapana chezea. Walikuwa wanajaribisha, wanatingisha kiberiti. Kiberiti kimejaa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Akina mama oye! Nimewapenda bure wanawake wenzangu. Nimewapenda bure kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kumpata rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan asilimia 98, lakini wakati huo tukapata madiwani, tukapata wabunge. Wanawake wenzangu, nitoe salamu sasa za mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi ninavyoongea hapa, yeye anajua mimi niko Lindi, niko Liwale. Na amekuwa akitusisitiza na akinisisitiza mimi mwanamke mwenzake kwamba mwenyekiti wangu, na ndivyo anavyoniita siku zote, mwenyekiti wangu, kila utakapokwenda mkoa wowote, wilaya yoyote, kijiji chochote, kata yoyote, ukiwakuta wananchi, ukiwakuta wana CCM, ukiwakuta wanawake, uambie kwamba mimi nawasalimu na ninawapenda sana. Anasema asante sana kwa kura zile mlizomwezesha kupata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kura za mkoa huu wa Lindi, za Liwale ziliungana na za nchi nzima zikamfanya yeye sasa apate nafasi ya kuwa rais na kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameniambia niwaambie asanteni sana, hata wasahau. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba niwakumbushe yale mambo aliyokuwa ameahidi wakati wa kampeni na utekelezaji wake umekwendaje. Ndugu wanawake wenzangu, aliahidi ajira 12,000 kwenye sekta ya elimu, afya, ambayo watumishi hao wamesha ripoti kwenye maeneo yenu kwa nchi nzima. Nimemsikia hapa mkuu wa wilaya anasema tumepokea watumishi tayari ambao tayari wameshasambazwa kwenye maeneo. Ilikuwa ni ahadi ya Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye kampeni, alisema atahakikisha kwamba ajira zinakuwepo kwenye sekta hiyo ya elimu na afya, na ametekeleza. Lakini amesema ndani ya siku 100 zimetolewa bilioni 200 kwa ajili ya kukopesha makundi maalum wakiwemo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, nimemsikia hapa akizungumza mheshimiwa mbunge wa viti maalum. Anasema amefanya mikutano na akina mama kupita kuwahamasisha na kuwaelimisha, kuwaambia Mheshimiwa Rais aliahidi bilioni 200. Mmepata mafunzo, vile vikundi vilivyokwisha fanya tayari wamepata fedha. Uongo kweli? Kwa hiyo hatuna budi kumpongeza sana. Huyo ndio rais tuliyemchagua.
Huyo ndio rais tunayempenda sisi. Uongo kweli? Au majirani waende wakapumzike. Tumeshuhudia juzi ametunikiwa shahada ya heshima kule Urusi. Hii yote ni kutokana na mageuzi makubwa ya kimaendeleo yanayofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yamekuwa chachu ya vyuo vikuu vya ndani na nje ya Tanzania kumtunuku shahada mbalimbali za heshima na uzamivu. Mmemuona, mlimsikia, wale wenye TV mmeona alipokuwa kule Urusi amepata hiyo shahada ya heshima. Tumpongeze na kumpigia makofi rais wetu. Tumpongeze mwanamke mwenzetu kwa kuendelea kutuheshimisha. CCM oye! Ndugu zangu na wanawake wenzangu, rais wetu anaposafiri kwenda nje ya nchi ni kwa ajili ya kukuza diplomasia ya uchumi, ambapo matunda yake ni makubwa katika kukuza maendeleo endelevu. Sasa wako wenzetu, majirani zetu hawa, nikisema majirani zetu mnawaelewa, wanaorukaruka kila siku wako kwenye mitandao. Kazi yao kusema kila siku anaenda nje, anachezea hela za Watanzania. Hawajui wanalolisema. Mama yetu ana kazi kubwa ya kukuza diplomasia ya uchumi. Tumeona akinadi fursa mbalimbali zinazopatikana nchini Tanzania zikiwemo madini, kilimo, nishati safi, utalii, afya na dawa, usafirishaji, ugavi, biashara, mafuta na gesi, huku akiwaalika wafanyabiashara wa Urusi kuja kuwekeza Tanzania. Hata juzi amemwalika rais wa Singapore, wameingia mikataba mitano. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwani dogo hilo nalo? Anakwenda huko, anakwenda kuwaalika na kuwaambia juu ya mambo tulio nayo ndani ya nchi yetu, kwamba waje kuwekeza ili na sisi tuweze kupata fursa. Wakija kuwekeza, maana yake watoto wetu watapata ajira. Wakija kuwekeza, maana yake na sisi maendeleo yatasonga mbele. Uongo kweli?